Haleluya, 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 haleluya. Kanisa sema haleluya. Kanisa sema haleluya. Piga kelele haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema, siku nzuri sana, siku ya leo, na imempendeza Mungu tuwepo tena mahali hapa katika nyumba yake, na ili tuweze kumsifu, ili tuweze kumwimbia, ili tuweze kumuinua, ili tuweze kumtukuza, ili tuweze kumwamini. Haleluya, haleluya. Na leo tuna somo lina kichwa kinachosema kanuni za kuvumilia Kikristo. Kanuni za kuvumilia Kikristo. Itakuwa ni somo litakalokuwa na series kadhaa, na leo angalau tutapata kwa utangulizi. Leo angalau tutapata kwa utangulizi, lakini katika siku zinazokuja tutaendelea kuingia kwa ndani ili tuweze kuzipata hizi kanuni za kuvumilia Kikristo. Kitabu kile cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sema hakuna sheria. Sema hakuna sheria. Sasa kati ya hayo matunda ya Roho Mtakatifu yaliyotajwa, ambayo kwa Mkristo ni mambo ya lazima kuwa nayo, kwamba hauna namna ya kukwepa kama unataka kuishi Kikristo. Mambo haya lazima yaambatane nawe, yawe ni sehemu yako. Na anasema kati ya mambo anayoyataja, ametaja uvumilivu. Kwa hiyo na sisi nataka tujikite hapo, tujifunze kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia kutufundisha habari hizi za uvumilivu. Na somo letu linasema kanuni za kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo.
Kuvumilia Kikristo.
Tunaposema kuvumilia Kikristo, ina maana inatutaarifu kwamba unaweza au kuna namna nyingine za kuvumilia. Kwa hiyo kuna kuvumilia Kikristo ambalo ndilo fungu letu, lakini pia ziko namna nyingine za kuvumilia ambazo hizo sio fungu letu. Dunia inayo namna yake ya kufundisha kuvumilia kwa jinsi ya dunia, lakini sisi kama wana wa Mungu, kama wana wa ufalme wa Mungu, basi yatupasa kuwa na namna yetu iliyo tofauti, na hiyo namna yetu iliyo tofauti ndiyo hasa kusudio au lengo la somo hili, kanuni za kuvumilia Kikristo. Nimesema kanuni kwa sababu tarajia kuwa ni mambo ya msingi ambayo ukiyashika yatakusaidia, yatakuwezesha kuvumilia. Ni mambo muhimu yatakayokusaidia unapokuwa na kanuni za hesabu. Hesabu inapoleta jaribu, inapoleta swali, natafuta jibu, basi ile kanuni ulionayo ya kufanya ile swali itakusaidia. Usipokuwa na kanuni, unaweza ukafanya swali kwa kubahatisha, na kama kuna msahishaji anayejua kanuni ya kufanya hiyo hesabu, atakapofika pale si rahisi akakupa marks, si rahisi akakuawadi, kwa sababu hataona kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa umepata jibu, lakini ni kwa njia ambayo ni ya kubahatisha, na tunaweza tukasema labda umeibia. Sema umeibia.
Umeibia.
Haleluya, haleluya. Kwa wanafunzi wa chuo wanajua, wanafunzi wa shule wanajua kuibia ni kosa kubwa sana kwenye mitihani. Na ukikutwa umeibia, hata kama ulikuwa umepata mengine yote ukaibia moja na ukakutwa katika lile moja, basi yale mengine yote umeyapoteza. Na ziko sheria pokuwa shule kwenye vyuo, ukikutwa unaibia serious kwenye mtihani, basi shule yako inaishia hapo hapo. Kwa hiyo ukijiandaa kuibia, pia unapaki na nguo zako vizuri, unazipaki, unaweka kwenye begi, unapoenda darasani kwenye mtihani kuibia, na huku nyuma umeshapaki. Kwamba likitokea nimekamatwa, basi sitakuwa na muda tena wa kuchelewa chelewa mpaka watu wakanikuta hapa. Mwizi, sema mwizi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Jambo hili linanikumbusha wakati niko chuo, tuko mwaka wa kwanza na wakati huo sijaokoka. Sasa ile semester ya kwanza niliokoka nikiwa chuo semester ya pili. Sasa semester ile ya kwanza nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo nashukuru Mungu alikuwa amenipa neema ya kusoma na kuelewa na kuingia kwenye mtihani na kumbuka. Kwa hiyo sasa na wenzangu wakawa wanajua hivyo. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani tunapanga network kwamba bwana, hizi karatasi ni nyingi. Kwa hiyo ukishamaliza karatasi yako unahakikisha kuna mtu fulani ataipokea. Wewe unaendelea na nyingine. Kwa hiyo itazunguka alafu ije kurudia. Kwa hiyo unafanya hivyo, lakini kitu cha hatari sana sasa ndio hivyo kwa kwenye mtandao wa uhalifu, sasa mtandao wa uhalifu.
Mtandao wa uhalifu.
Na nasikitika sana siku moja baada ya hiyo sasa tulipoingia temu ya pili mimi nikawa nimepata Yesu. Sasa baada ya kupata Yesu nikasema siwezi kuendelea na ule utaratibu. Kwa sasa marafiki hapo washirika, sema washirika. Washirika wanaona kwamba sijawa amekuwa mnoko huyu. Alikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda sana, ndo alikuwa kama anatu organize kwenye hilo jambo. Sasa mimi nikasema hili jambo hapana, siwezi kuendelea nalo. Sasa ninaye Yesu, basi ngoja niendelee tu, na nyinyi Mungu atawasaidia. Sasa yule bwana siku hiyo, na nilimwambia, kamkuta anaandaa hicho kitu usiku saa 8 mnasoma, jamaa anaandaa vile vitu. Kaangalia nikamwambia, wewe acha hii, kwani nini ambacho hujui? Sasa bwana wewe achana na mimi. Basi ukaondoka. Kesho yake tumeingia kwenye mtihani, kabla muda hujaenda sana. Nasikia nani yule msimamizi profesa mmoja anamsimamisha. Vipi bwana? Kumbe tayari amekamatwa. Na baada ya hapo kwa kweli hakuendelea sana. Begi lake si kama alikuwa ameliweka tayari. Lakini aliondoka. Kwa hiyo alifukuzwa chuo na baadaye tena aka-apply chuo kingine mwaka uliofuata, akaenda chuo, amemaliza sasa hivi ni bosi sehemu fulani. Siwezi kumtaja jina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukikutwa unayo majibu kwenye maisha kama Mkristo, unavumilia na hauna kanuni. Unaweza ukamaliza hilo jaribu, lakini kwa kuwa haukufuata kanuni, usipate reward, usipate thawabu, usipate malipo ya kwamba umevumilia jambo fulani na umemaliza, wakati wake umepita. Lakini sasa kama haukwenda kwa kanuni, unaweza ukamaliza ndio, lakini bila malipo ya Kikristo. Sema malipo ya Kikristo. Na malipo ya Kikristo yanatolewa na Kristo. Kristo ndiye anayetulipa kwa yale matendo tunayoyafanya, au tunapovumilia kwa kanuni ambazo amezieleza, kwa kanuni ambazo amezitoa kwenye maandiko na kwenye mafundisho yake, basi hapo unakuwa credited, unakuwa umepata sifa za kupata malipo kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajifunza kuvumilia. Ninajua kuvumilia ni jambo ambalo liko kwenye maisha, aidha kuvumilia Kikristo au kuvumilia kivinginevyo, lakini kwa wakati wowote ule kwenye maisha unatakiwa uvumilie. Utavumilia tu, ama Kikristo ama nje ya Kristo. Lakini kwamba kila aliyeko kwenye mwili anatakiwa kuvumilia, Hilo nina uhakika nalo. Sasa ninakupa shauri kwamba uamue kuvumilia Kikristo, kwa sababu Kristo atakuawadi, atakupa thawabu, atakupa malipo ya kuvumilia kwako, kuliko uvumilie nje ya Kristo alafu utafute malipo kwa Kristo. Ni vitu viwili ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo vumilia Kikristo. Mwambie jirani yako vumilia Kikristo. Mwambie jirani yako vumilia Kikristo. Kwa hiyo uvumilivu ni nini? Uvumilivu, baada ya kutafakari na kusoma na kujifunza, nimeona kwamba uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Sema ni uwezo. Ni uwezo wa kukubali kustahimili hali fulani ambayo si ya kupendeza kwako, hali fulani ambayo inaweza ikawa ni ngumu, hali fulani ambayo inaweza ikawa ni ya mateso, mapambano, pasipo kuvunjika moyo au kughafilika. Ni uwezo, uvumilivu ni uwezo wa kukubali, kustahimili. Sema kustahimili. Sema kustahimili. Ni uwezo wa kukubali kustahimili hali isiyo njema, hali isiyo nzuri, usiyoipendelea, lakini unakubali kustahimili ugumu, mateso, mapambano au namna yoyote ya usumbufu unaotokana na hiyo hali au na hilo jambo, pasipo kuvunjika moyo au kughafilika au kughadhabika. Uvumilivu, sema uvumilivu. Na kuvumilia, sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Kuvumilia ni kitendo cha kustahimili. Uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Kuvumilia ni kitendo cha kustahimili hali mbaya, hali ngumu, au jambo gumu, au mateso, au mapambano, pasipo kuvunjika moyo. Sema pasipo kuvunjika moyo, pasipo kughadhabika, pasipo kughafilika. Kwa hiyo kuvumilia ni kitendo cha kustahimili hali mbaya, kustahimili ugumu au mateso au mahangaiko au masumbufu au mapambano fulani pasipo kuvunjika moyo. Sema kuvumilia. Sema uvumilivu. Lakini pia naweza nikasema uvumilivu ni uwezo. Sema ni uwezo. Ni uwezo wa kukubali kukabili maumivu. Sema ni uwezo. Sema ni uwezo. Uvumilivu ni uwezo wa kukubali kukabili maumivu bila kupoteza imani, tumaini na upendo. Na hii sasa ndio inayofiti zaidi kwenye fundisho letu la kanuni za kuvumilia Kikristo. Ile ya kwanza ilikuwa ni general definition, ilikuwa ni maana ya jumla ambayo inaweza ikafanya kazi hata kwa aina zingine za kuvumilia. Lakini inapokuja kuvumilia Kikristo, inasema ni uvumilivu au ni kitendo cha kukubali kukabili au kukabiliana na maumivu bila kupoteza imani, tumaini na upendo. Bila kupoteza tumaini, imani na upendo. Sema kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo. Kwa hiyo uvumilivu unahusisha mambo mengi. Many things come together to bring about patience, perseverance, endurance. Kwa Kiingereza kuna maneno tofauti tofauti ambayo yote kimsingi yanatuleta kwenye ile ile maana ya kuvumilia. Kuna neno patience, kuna persistence, perseverance au endurance. Haya yote yanaweza kimantiki au kimsingi yakatuleta kwenye maana hii hii ya kuvumilia. Kwa hiyo tunasema ni uwezo wa kukabili maumivu bila kupoteza imani, tumaini na upendo. Na kumbuka nilisema unavumilia au unakubali kustahimili, unakubali kukabiliana na hali ngumu, hali mbaya, mateso, mapambano au jambo ambalo haliupendezi moyo wako pasipo kuvunjika moyo. Sema pasipo kuvunjika moyo.
Pasipo kuvunjika.
Sema pasipo kuvunjika moyo.
Pasipo kuvunjika moyo.
Sasa Hali ya kutokuvunjika moyo inapokuwa ndani yako, inakuhakikishia kwamba hautapoteza imani, hautapoteza tumaini, hautapoteza upendo. Ukivunjika moyo, umejiweka kwenye mazingira ya kupoteza imani ulionayo, ya kupoteza tumaini ulionalo, ya kupoteza upendo ulionao. Kwa sababu moyo uliovunjika, moyo ulioumia, moyo ulioharibiwa na jambo fulani na maumivu fulani, sio rahisi ukaendelea katika ile imani, katika ile tumaini na katika ule upendo. Na haya mambo matatu Biblia inatuambia kwamba haya ndiyo mambo makuu, hizi ndizo sifa kuu za Kikristo, ya kwamba imani, upendo na matumaini. Lakini Biblia inasema upendo ni mkuu kuliko haya yote. Kwa hiyo na upendo, imani na tumaini ni kazi ya moyo, ni matunda ya moyo, ni mambo ya moyoni. Kwa hiyo wakati unapita kwenye jaribu, wakati unavumilia, lazima uhakikishe kwamba kuvumilia kwako kama Mkristo, kuvumilia kwako kama mtumishi wa Mungu, kuvumilia kwako kama mwana wa Mungu, kama mwana wa ufalme wa Mungu, basi kuna hakikisha moyo wako umebaki intact, moyo wako umebaki salama, na hivyo imani ndani ya moyo wako itakuwa imehifadhiwa, upendo ndani ya moyo wako utakuwa umehifadhiwa, tumaini ndani yako litakuwa limehifadhiwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo umebaki intact, pamoja na vurugu zote, pamoja na misukosuko yote, pamoja na mahangaiko yote, lakini moyo umebaki imara, moyo umebaki thabiti. Sema moyo, sema moyo. Kwa hiyo tunapovumilia Kikristo tunazingatia kwamba imani tulionayo kwa Kristo, upendo tulionao kwa Kristo, tumaini tulionalo kwa Kristo linabaki pale pale bila kuathiriwa, bila kuharibiwa. Hapo tuna qualify, hapo tunafuzu, hapo tunakuwa tumefaulu na tunakuwa sasa tunaweza tukapokea thawabu ya kuvumilia katika ile hali ngumu au maumivu ambayo tumeyapitia. Unanielewa ninachokisema?
Amen.
Sema nakuelewa mwalimu.
Nakuelewa mwalimu.
Sema nakuelewa mwalimu.
Nakuelewa mwalimu.
Sema naomba unifundishe.
Naomba unifundishe.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uko tayari nikufundishe zaidi? Niendelee kuleta vitu vingine? Pigia Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Nasema maana yake bila kupoteza tumaini, imani na upendo. So unajua ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13. Nenda Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13. Korinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 13, Biblia inatuambia basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo wakati wa kuvumilia lazima haya mambo matatu uhakikishe kwamba umeyalinda. Sema umeyalinda. Sema umeyalinda. Umeyahifadhi. Na hata kunapotokea mtikisiko unahakikisha mambo ya kucheki. Unapokuwa una cheki baada ya mtikisiko, cheki haya mambo matatu, uhakikishe kwamba yako intact. Na kama kuna fracture, kama kuna kupasuka kwa aina yote ile, basi ufanye repair ya haraka ili uweze kuendelea katika Bwana. Vinginevyo ukiacha hivyo, ni rahisi tena pigo jingine likija likakuta bado moyo unanyufa, likakuta bado moyo umepasuka, bado moyo haujarudi mahali pake, ni rahisi kuharibiwa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hapa ninakumbuka jambo moja lilitokea miaka mingi iliyopita, kwa kati ya taifa la Israeli, taifa la Syria. Syria walikuwa wanajenga mitambo fulani ya hatari sana ya kinyuklia, na taifa la Israeli likijua kwamba yale mambo wanalilenga wao, wakajaribu kufanya utafiti wa kisayansi kujua wale jamaa wanajenga nini huko underground. Na wataalamu wanasema walipofanya uchunguzi wao wakaweza wakabaini uwezo wa kusani vitu vilivyokuwa vinajengwa chini. Kwa hiyo wakajaribu mpaka wakagundua uwezo wa lile jambo walilokuwa wanajenga kule chini linaweza likahimili mapigo kiasi gani. Kwa hiyo wakapiga hesabu Wakagundua kwamba kwa vifaa walivyokuwa navyo wangeweza kutuma ndege zao zikaenda zikapiga. Ndege moja ikipiga haiwezi kupasua ule mwamba walikuwa wameweka yuko chini ili kuhifadhi vifaa vyao. Kwa hiyo sasa wanasayansi wa Kiisraeli wakapiga hesabu, wakasema ili tuweze kupiga vizuri ile sehemu lazima ndege mbili ziende. Ndege ya kwanza ipige, na kabla sekunde kadhaa hazijaisha ndege ya pili nayo ipige, ili wakati ile ya kwanza imetikisa, hii ya pili ikija ikakuta ule mtikisiko unaendelea, itapasua. Wakapiga hizo hesabu na Mungu amewapa hiyo vipawa. Wakati ukafika, wakatuma ndege zao zikaenda na wakafanikiwa. Maadui zao hawakuamini kwa sababu ulikuwa ni uwezo wa hali ya juu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata sisi unapokuwa unavumilia lazima kuwa makini sana. Moyo wako unapopata mtikisiko lazima uhakikishe unarejesha mahali pake haraka inavyowezekana, kabla adui hajaleta pigo jingine na likakuta moyo wako ukiwa bado uko kwenye vibration, una vibrate, na hivyo ukaweza kupasuka. Kwa hiyo lazima urudi sana kuangalia moyo wako wakati wa kujaribiwa. Sema wakati wa kujaribiwa. Kwa hiyo wakati tunavumilia, wakati unajaribiwa, wakati unapita kwenye hii hali ambayo Kristo anataka uivumilie, shetani anachotafuta ni kuvunja moyo wako, ili kwa sababu anajua kwenye moyo wako imani imetunzwa, upendo umetunzwa, mambo ambayo ni ya msingi sana, tumaini linatokea huko. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanakuwezesha kuendelea kusurvive, kuendelea katika ufalme, kuendelea katika Bwana. Kwa hiyo anacholenga ni kuvuruga moyo wako, na anapofanikiwa kupiga moyo wako, amefanikiwa kuvuruga haya mambo matatu, na kwa hiyo uwezekano wa kuendelea mbele unakuwa ni mgumu. Na Mungu anaporuhusu kujaribiwa, anaporuhusu jambo hili linalodai kuvumilia, Mungu ana lengo la kujenga moyo wako. Sema kujenga moyo wangu. Mungu anaporuhusu jambo linalotaka uvumilie, ana lengo la kujenga moyo wako ili uweze kuwa imara, kwamba nyakati zinapokuja za kutikiswa, si ukakutana na moyo ambao hujapita kwenye misukosuko. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye misukosuko kwa vipimo, akiwa amepima kipimo fulani, anajua vitaumiza, vitamaliza moyo wako. Kwa hiyo anakupa zile dozi, anakupa zile dozi, na hivyo unazidi kuwa imara. Kwa hiyo shetani analenga kuvunja moyo wako, lakini Mungu analenga kutumia ile hali kuimarisha moyo wako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nyakati za kuvumilia, adui ana interest na lile jambo na Mungu ana interest. Ila interest zao zipo tofauti. They are opposite. Wakati adui anataka kutumia hilo jambo au hiyo hali ngumu kukuvunja moyo, Mungu anataka atumie hiyo hali ngumu kujenga moyo wako, kuimarisha moyo wako na kufanya moyo wako uwe thabiti. Kwa hiyo yule unayempa nafasi, huyo unayetoa ushirika kwake, ndiye la kwake linalofanyika. Kama ukimpa Mungu ushirikiano wakati wa hiyo hali, basi Mungu ataitumia kujenga moyo wako. Kama utampa Ibilisi ushirikiano, basi Ibilisi atatumia hiyo hali kuvunja moyo wako. Wewe unampa nani ushirikiano? Unampa nani ushirikiano? Haleluya, haleluya. Basi jipigie makofi kama unampa Yesu ushirikiano. Nimesema ama katika Kristo ama nje ya Kristo, lakini kuvumilia huwezi kukwepa. Ama ukiwa kwa Yesu ama ukiwa kwa shetani, huwezi kukwepa swala la kuvumilia. Hata ukiwa kwa shetani, shetani naye atadai uvumilie. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nimesema interest ya Mungu, interest ya shetani katika hilo jambo ambalo natakiwa kuvumilia. Kila mmoja na interest yake. Sasa angalia kwa nini Mungu anatutaka tuvumilie Kikristo. Angalia kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Angalia kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Sema Yakobo. Sema Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Biblia inasema mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema, ndugu zangu, Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sasa saburi hapa ndio neno jingine linalotumika kwa ajili ya kumaanisha kuvumilia, uvumilivu. Saburi, sema saburi. Sema saburi. Sema saburi. Uvumilivu unaweza ukawa na saburi ndani yake, lakini unaweza ukawa na uvumilivu ambao hauna saburi. Uvumilivu wenye saburi ndio hasa uvumilivu wa Kikristo. Uvumilivu ambao hauna saburi ndani yake unakuwa ni uvumilivu wa uko nje. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukavumilia na ndani ya kuvumilia kukawepo na saburi, au unaweza ukavumilia bila saburi. Kwa hiyo unapovumilia na saburi ikiwa ndani yake, basi hapo imani na upendo vinakuwa vimelindwa na tumaini lako kwa Mungu. Anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo tunapozungumza hii aina ya kuvumilia Kikristo, inayo lengo, inayo kazi. Sema inayo kazi. Sema inayo kazi. Na anasema kazi yake ni kutukamilisha, ni kutukamilisha kama watumishi wa Mungu, kutukamilisha kama watoto wa Mungu, kutukamilisha kama wana wa ufalme wa Mungu, ni kutukamilisha kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mambo mema ambayo Mungu ametuandalia. Na tunapopata ukamilifu, basi tunakuwa sasa tunaweza tukawa tumequalify kwa ajili ya baraka za Mungu. Kwa hiyo tunapotakiwa kuvumilia, Mungu pale nimesema najenga mioyo yetu iweze kuwa thabiti, na moyo wako unapokuwa thabiti unakuwa umeenda kwenye ukamilifu ambao unakuwezesha sasa kupokea baraka fulani fulani za Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema acha, sehemu nyingine anasema acha uvumilivu ukamilishe kazi yake kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako acha. Mwambie acha. Kwamba acha, let patience accomplish its work. Acha uvumilivu ukamilishe kazi yake. Unapovumilia kuna kazi ambayo Mungu anaifanya, na hiyo kazi ni kwa ajili ya kukamilisha moyo wako, ni kwa ajili ya kuandaa, ni kwa ajili ya kusaidia kwa yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo Biblia inatutaka tuache uvumilivu ukamilishe kazi yake. Mwambie jirani yako acha uvumilivu ukamilishe kazi yake.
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 Kwa hiyo unapokuwa unavumilia pale, uvumilivu una kazi njema unaifanya ndani yako ambayo Mungu anahitaji ile kazi ikamilike kwa ajili ya hatua inayofuata. Sema kwa ajili ya hatua inayofuata. Sema kwa ajili ya hatua inayofuata. Kwa ajili ya hatua inayofuata. Na unajua maisha yako kwenye hatua. Maisha Mungu ameyaweka, hakuweka kitu kimoja. Mungu ameyaweka maisha yako kwenye hatua, na kila hatua ni ya muhimu sana kwako. Kila hatua ni ya muhimu sana kwangu. Kila hatua Mungu anahitaji. Ukivuka, ukiruka hatua moja, baadaye utadaiwa. Carry over. Sema carry over. Baadaye utadaiwa kwamba rudi kwenye hatua fulani ili uweze kuikamilisha. Katika shule ya Mungu kila kosi lazima uifanye. Kila hatua lazima uipitie. Hata kama uko vizuri namna gani, hata kama una qualify namna gani, Mungu atakuhitaji upite kwenye kozi husika, ufanye mitihani, ufaulu mitihani na rekodi zikae, ili wakati wa promotion rekodi ziwepo kwamba ulipitia kozi fulani na ukaimaliza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine kwenye shule za kawaida naweza kusema mtoto ana akili sana, kwa hiyo darasa la tatu aruke, yuko darasa la pili asema ana akili sana, tumrushe darasa la tatu aende darasa la nne, sawa, anaenda anaendelea. Lakini kwenye mambo ya roho na kwenye mambo ya kiroho unatakiwa upite kwenye zile hatua zote, maana kila hatua inadaiwa hapo mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kwa hiyo acha uvumilivu ukamilishe kazi yake ndani yako, kazi yake ndani ya maisha yako. Unahitaji hiyo kazi ikamilike ili usichelewe. Na hapo sasa ndipo Biblia inapotuambia, angalia ile Matendo ya Mitume Amini, Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Nenda kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Biblia inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo jambo na tumesikia, acha uvumilivu ukamilishe kazi yake. Na akasema uvumilivu unatukamilisha, unakuja kutukamilisha. Kwa hiyo kama Yesu anasema tuwe wakamilifu kama Baba alivyo kamilifu. Kwa hiyo kuvumilia ni jambo la muhimu sana, kwa sababu linatutengeneza, linatufanya tufanane na Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na tunajua kwamba kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Kristo tumekuwa adopted, tumekuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ambao mwanzoni hawakuwa watoto. Mwanzoni hatukuwa watoto wa Mungu, lakini tulipomwamini tukawa watoto wa Mungu. Tulipozaliwa katika dhambi, unapozaliwa katika dhambi unakuwa ni mwana wa Ibilisi. Sema mwana wa Ibilisi. Sema mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa tuko kwa Mungu, sasa tuko kwa Yesu, lakini hatukuwa hivyo tangu mwanzo. Kwa sababu ya dhambi, mwanzo tulizaliwa nje, lakini kwa njia ya Kristo tumekuwa adopted, tumechukuliwa. Sio neno la Kiswahili na neno linatumika sahihi zaidi, lakini inatosha tu kwamba mwanzoni hatukuwa wa Kristo. Kwa hiyo tunapochukuliwa na Kristo, tunakuja kwake, anatufanya kuwa wanaye. Uko mchakato wa kutubadilisha ili tufanane naye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uko mchakato wa kutufanya tubadilishwe tufanane naye. Na hapo ndipo Yesu anasema basi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo kamilifu. Na tumesikia uvumilivu ni sehemu nzuri sana. Unapokubali, unapokuwa na uwezo wa kuvumilia, maana yake umekuwa na uwezo wa kupitia kwenye mchakato wa kufanywa kufanana na Baba yako wa mbinguni. Sema asante Baba. Sema asante Baba. Sema asante Baba. Sema asante Baba. Mathayo, angalia Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 13. Nimalizie na huo mstari. Sema Mathayo sura ya 24 mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Wote tunajua tumeokoka, lakini tunajua wokovu ni mchakato. Sema wokovu ni mchakato. Sema wokovu ni mchakato. Kwa hiyo tunakiri kuokoka kwa sababu tumekubali kuingia kwenye mchakato wa wokovu. Na hapo Biblia inasema tunatakiwa tuvumilie. Sio uvumilie tu mwanzoni alafu katikati uache. Hapana. Anasema tuvumilie hata mwisho, kwa sababu anayevumilia mpaka mwisho ndiye anapewa taji. Kama uko kwenye mbio, wanaoanza mbio ni wengi, lakini wanaopewa thawabu ni wale wanaomaliza kwenye zile nafasi ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya zawadi. Kama umeanza mbio halafu katikati kwa sababu ya changamoto usizimalize ukajitoa, hakuna malipo, hakuna thawabu. Sema hakuna thawabu. Sema hakuna thawabu. Sema hakuna thawabu. Sema hakuna thawabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuvumilie mpaka mwisho. Kama umeanza wokovu, umeanza mchakato wa wokovu na unaitwa aliyeokoka, ni kweli, kwa sababu umekubali kwamba mimi nitapita kwenye hatua zote mpaka mwisho. Mungu hakutarajii uachie mbio ulizozianza njiani. Mungu anataka uvumilie mpaka mwisho, na anayevumilia mpaka mwisho ndiye anayepewa thawabu. Sema thawabu. Sema thawabu.
Sema thawabu. Sema thawabu. Na sasa ninakumbuka habari ya mtu mmoja. Huyo mtu ni Mtanzania. Niliwahi kuisoma hii habari kwenye mtandao. Nafikiri John sijui nani. Huyu bwana alikuwa ni mkimbiaji. Alikuwa ni mkimbiaji mahususi sana. Ilikuwa ni mwaka 1968 nafikiri. Kama sijakosea, ukienda kwenye mtandao utampata huyo bwana. Akaenda kwenye mbio za Olympic Mexico kwa wakati wa majira ya joto, na hali ya hewa ya ule mji wanaenda kufanyia zile mbio haikuwa nzuri kwake. Kwa hiyo wakaanza zile mbio. Walipoanza zile mbio, kabla hajaenda sana akaanguka. Akaanguka. Baada ya kuanguka alipata shida ya kuvunjika, teguka pande wa bega nafikiri na mguu. Kwa hali yake kwa kweli haikuwa nzuri. Na watu wasimamizi wa yale mashindano kwa ile hali wakamtaka ajitoe. Akasema hapana, nihudumieni, fungeni fungeni. Basi akafunga akaendelea. Wakati wenzake wanakimbia yeye anatembea. Na baadaye akaanza kwenda pole pole. Ameenda ameenda ameenda. Kwa hiyo wenzake wamekimbia, waliochoka wakajitoa, ambao waliona wameshindwa wakajitoa, wengine yeye anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu. Anaenda mpaka mtu wa kwanza kaingia, wa pili, wa tatu, wale watu wamepewa na thawabu. Na baadaye waandalizi wa yale mashindano wakawa wameshaandaa sehemu ya kuwapa watu washindi zawadi zao, ilikuwa mashindano ya Olympic, wakapewa na zile zawadi wale watu. Kwa hiyo masaa kama matano, kama sijakosea, masaa 6 baadaye, wakati sasa imefika jioni na giza linaelekea kuingia, waandaaji wengine wameshaondoka na watu wa vyombo vya habari wameshaondoka, watu wengi wameshaondoka kwenye uwanja ule. Wakashangaa ghafla kuna mtu anakuja anachechemea, anachechemea. Kabidi waandishi wa habari na makamera yao waanze kurudi, wasema huyu mtu anatokea wapi? Yuko kwenye mashindano. Wakamchukua akaenda, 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 na mwisho akamwekea na ile kamba. Walishaondoka na waleteni hiyo kamba, kuna mtu mwingine huko. Kaenda wakati damu zinatoka na hali yake ni ngumu. Mwisho akapita kwenye ile kamba akamaliza. Sasa lile tukio likavutia sana waandishi wa habari na watu wengine. Wakamwambia, wewe wenzako wamemaliza haya mashindano kama masaa 5 yaliyopita, imekuwaje wewe mpaka sasa unaendelea kukimbia? Na gari ilikuwa nyuma yake kwamba akihitaji kubebwa abebwe, lakini akakataa. Walipomuuliza hilo swali akawaambia, nisikilizeni, nimetoka kwenye nchi yangu, nchi yangu haikunituma kuja kuanza hizi mbio, imenituma kuja kuanza na kumaliza. Mpigie makofi, yuko hai, yuko huko Mbulu huyo bwana. Akawaambia, nimetumwa na nchi yangu, nimesafiri zaidi ya kilomita 12,000 kuja huko ili nije, sio nianze mashindano, sio nianze mbio, lakini nianze mbio na nizimalize. Akaanza na akamaliza. Halikuwa jambo rahisi, ilihitaji moyo uliothabiti, ilihitaji moyo ambao umedhamiria ya kwamba nimekianza lazima nimalize. Haleluya, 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 haleluya. Na sasa huyo bwana akaingia kwenye rekodi za Olympic na ameendelea kutafutwa na mashindano mbalimbali, wanasema the spirit of Olympic, yani spirit ile ya kwamba nimeanza hili jambo, hata kama kuna vizuizi namna gani, hata kama nimekata tamaa namna gani, lazima niende na lazima nimalize. Na amekuwa anaitwa nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kwenda kutrain. Asema wape, sema na hawa washiriki wa michezo yetu, sema na hawa wanariadha, wape hiyo spirit ya kwamba ukianza mbio uhakikishe unamaliza. Na nafikiri 2008 au 2000 na ngapi sikumbuki, Olympic zilipokuwa zinafanyikia China, aliitwa na tena alipewa award nyingine. Sasa unaweza ukaona umuhimu jinsi kuvumilia ambavyo kunakuwa credited. Yule mtu aliyekuwa wa kwanza kwenye zile mbio, aliyekuwa wa pili, wale washindani hata hawatajwi tena. Lakini ukienda kwenye mitandao ukagoogle jina la huyo mtu, sasa ni maarufu duniani kuliko yule aliyemaliza zile mbio akiwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya ile nia yake, ule moyo wake wa kwamba nimeanza hizi mbio lazima nizimalize. Yesu hakuniokoa nikae mwaka mmoja miaka miwili kwenye wokovu.
Ameniokoa, nikae kwenye wokovu mpaka mwisho, na mwisho nimalize nipewe thawabu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikuitwa kuhubiri injili nifanye afu changamoto ziwe nyingi basi niamue hapana, ngoja niache nikafanye vitu vingi. Hapana, nimeitwa kuwa mhubiri. Nitahubiri injili katika mazingira yoyote yale mpaka nimalize mbio zangu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haukuitwa kuingia kwenye ndoa alafu wewe usikie ndoa ikoje, kama ina uchungu niondoke. Hapana. Kama umeitwa umeingia kwenye hiyo ndoa, piga mbio mpaka mwisho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga mbio mpaka mwisho. Anasema anayemaliza ndiye anayepewa thawabu. Anayemaliza ndiye anayepewa thawabu. Sio kwamba umeanza tu, sawa, umeanza tumefurahi, lakini thawabu haiko katika kuanza. Thawabu ipo katika kumaliza mbio. Na ili umalize mbio unatakiwa kuvumilia. Kama hakuna kuvumilia, unasema wokovu nini nini, wewe nenda hata huko unakoenda unaacha kuvumilia Kikristo, nenda kavumilia kishetani. Ndio hivyo duniani ni hayo tu mawili, ama ukubali kuvumilia Kikristo au kuvumilia kishetani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo uvumilivu unadai ulichokianza ukimalize. Ulilolianza ulimalize. Umeanza shule, vumilia mpaka umalize hiyo shule. Umeanza biashara, vumilia mpaka ukamilishe. Malipo yapo kwa uvumilivu. Malipo yapo kwa wavumilivu. Kama hawezi kuvumilia, utaenda. Fika njiani umebadilisha. Fika njiani umebadilisha. Fika njiani umebadilisha. Sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Sehemu nyingine, soma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 8 mstari wa 4. Wale ndugu walikuwa kwenye vita. Wakiwa kwenye ile vita, mapambano yakawa ni magumu sana. Walikuwa wanapambana na Wamidiani. Biblia inasema wakiwa wamechoka, Kiswahili cha kisasa sema ingawa walikuwa wamechoka, hawakuacha kuwafuatia adui zao. Ngoja nikusomee hapo ili uone. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 8 mstari wa 6, mstari wa 4. Sema kuvumilia. Sema kuvumilia. Basi Gideoni akafika Yordani, akauvuka yeye na hao watu 300 waliokuwa pamoja naye. Walikuwa wamepungukiwa na nguvu, lakini wakafuatia vivyo. Naye akawaambia watu wa Sukoti, tafadhali wapeni mkate hao watu waniandamao, kwa maana wanapungukiwa na nguvu. Nami ni katika kuwafuatia Zeba na Salmuna wafalme wa Midiani. Hao wakuu wa Sukoti wakasema, je, mikono ya Zeba na Salmuna hii mkononi mwako sasa, hata sisi tuwape jeshi lako mkate? Ndipo Gideoni akasema, kwa sababu hii hapo Bwana atakapokuwa amewatia Zeba na Salmuna mkononi mwangu, ndipo nitaipura nyama ya miili yenu kwa miiba ya nyikani na kwa michongoma. Basi kutoka hapo alikwea kwenda Penieli, akasema na watu wa mahali hapo maneno kama hayo. Watu wa Penieli nao wakamjibu kama vile watu wa Sukoti walivyomjibu. Naye akawaambia hao watu wa Penieli, nao akasema, nitakapokuja tena kwa amani nitavunja mnara huu. Zeba na Sumna na Salimna wanashindwa. Basi hao kina Zeba na Salimna walikuwa katika Karkori na majeshi yao walikuwa pamoja nao watu kama 15,000 hesabu yao. Ni wote waliobaki na hilo jeshi lote la hao wana wa mashariki. Na kwa sababu wote waliobaki na hilo jeshi lote la hao wana wa mashariki, kwa sababu walianguka watu 120,000 waliokuwa naye kutumia upanga. Basi Gideoni alikwea kwa njia ya hao waliokuwa wenye kukaa hemani upande wa mashariki na Noba na Egeba, na akalipiga hilo jeshi, maana lile jeshi lilikuwa salama. Zeba na Sumna walikimbia, naye akawaandamia akawakamata hao wafalme wawili wa Midiani, Zeba na Sumna, akalitapanya hilo jeshi lote. Sema akalitapanya hilo jeshi lote. Sasa Gideoni anaongoza jeshi, na ule mstari wa 4 anasema walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Kwa Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema walikuwa wamechoka. Ukipungukiwa na nguvu unachoka. Anasema ingawa walikuwa wamechoka, lakini waliendelea kuwafuatia adui zao. Sema waliendelea, hawakuacha. Wakiwa wamechoka, lakini kama Mungu hajawaambia acheni, wanasema hatuwezi kuacha kama Mungu yuko pamoja nasi na kama Mungu hajatuambia tuache. Wakiwa wamechoka wanaendelea kuwafuatia wale wafalme wao wakiwa 300, wale wafalme wawili wakiwa na jeshi la watu 15,000. Na kwa sababu hali yao ilikuwa ni ngumu, hali yao ilikuwa ni ya kukatisha tamaa sana. Hata walipofika sehemu wakaomba chakula pale kwa watu wa Sukoti, walipowaona na kulinganisha lile jeshi wanaloliendea, wakajua hao wanaenda kufa tu. Wakataa kuwapa chakula. Wakaenda mji mwingine, tupeni chakula, wakakataa kwa sababu hali zao zilikuwa ni ngumu. Lakini pamoja na wale watu kukataa kuwapa chakula, na ingawa walikuwa wamechoka, Biblia inasema hawakuacha kulifuatilia lile jeshi la Midiani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuambia waache. Mungu aliendelea kuwahimiza, nendeni pamoja na hali yako ya kuchoka, songa mbele. Biblia inasema wakaenda wakalitapanya lile jeshi, wakawapiga wale wafalme wote wakawamaliza, na Bwana akawapa ushindi. Haleluya, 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 haleluya. Waliweza kuvumilia pamoja na kuchoka, pamoja na kupungukiwa nguvu, pamoja na kukosa chakula, pamoja na njaa, pamoja na kukosa maji, pamoja na mahangaiko, pamoja na watu kuwakataa, pamoja na kukataliwa na msaada wa watu, lakini wakamsikia Mungu akiwaambia nendeni, wakasonga mbele na hatimaye wakapata ushindi. Haleluya, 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 haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hii ni namna ya muhimu sana kuvumilia Kikristo, kwamba umeshaseti kwamba nimeondoka, nimeondoka, isipokuwa kwa neno la Bwana, isipokuwa kwa neno la Yawe. Kama Yawe hajasema usiende, nitaendelea. Hata kama ni kwa kutambaa, nitatambaa tu. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama ni kwa kutambaa, nitatambaa. Hata kama ni kwa kutembelea matako, nitatembea, nitasonga mbele. Haleluya, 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 haleluya. Hawakukubali kukatishwa tamaa na wale walio wadharau. Walipoona hali zao, wakaona hawa hawaendi popote, hawa hawatavuka, hawa wanaenda kufa, hawa hawataweza kupigana na Midiani. Kwa nini? Wamechoka, wana njaa, hawana chakula, hawana maji, hali zao ni ngumu. Ukiona kwa watu 300, lile jeshi wako 15,000. Kwa hiyo watu wakata tamaa, lakini wao hawakukata tamaa. Haleluya, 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 haleluya. Na wakati Gideoni anaandaa hichi kikosi, Mungu alimwambia, alikuwa na wanajeshi wengi 10,000. Mungu akamwambia, hapana, siwezi kuwatia Wamidiani mkononi mwako ukiwa na wingi wa hili jeshi.
Akawaambia punguza mpaka 300. Walipofika 300 akasema sasa kwa hawa nitawatia Wamidiani mkononi mwako. Kwa hiyo wakatoka wakiwa na neno la Bwana linasema nitawatia mkononi mwako. Hata kama nimechoka, Mungu amesema nitamkamata tu. Hata kama nimechoka, Mungu amesema nitampiga. Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata kama umechoka kwenye hiyo biashara usitoke mpaka Mungu amesema toka. Hata kama mtaji unakatika, endelea kukatika tu. Neno la Bwana linakuja kwa ajili ya kusaidia. Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Sema kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo. Umeshaseti kwamba nitaenda mpaka mwisho. Nitafanya kama neno la Kristo lilivyonielekeza na si vinginevyo. Hata kama hali za nje zinasema vinginevyo, lakini Mungu awezaye kufanya miujiza, dakika moja kwa Mungu anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu wanaweza wakawa wametumia miaka 80 kuyafanya. Kwa hiyo hakuna kuchelewa. Useme sasa nimechelewa, nimevumilia imetosha, nimechelewa. Hapana. Umevumilia katika Kristo, endelea. Inawezekana thawabu yako imekaribia. Mwisho wa jaribu umekaribia. Na after all, hata ukijitoa kwa Kristo ukaenda kwa shetani, unadaiwa kuvumilia bado. Mwambie jirani yako hakuna pa kukwepa. Huna pa kukwepa. Ukikataa kuvumilia Kikristo, kuna kuvumilia kishetani. Sasa akili inasemaje? Akili inasemaje? Daudi akasema alipopewa option ya kuanguka kwa upanga wa Mungu au aanguke kwa maadui zake, akasema hapana, afadhali Mungu anipige, kwa sababu Mungu anapiga lakini Mungu anaponya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akasema afadhali nianguke kwa Bwana kuliko kuanguka kwa adui, kwa sababu yeye anaponya, yeye anaponya, yeye anabadilisha. Hata akiniangusha anaweza akaniinua. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako songa mbele. Mwambie songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Amen, amen. Amen, amen. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Inatosha kwa leo. Huo msingi unatosha. Jumapili ijayo tutaanza kupandisha hiyo nyumba. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na mimi nakuona wewe Mungu anataka kutumie. Kama hawa 300 walisonga mbele wakaangusha 15,000, Mungu anaweza akakutumia kuangusha 30,000. Anaweza akakutumia kuangusha 50,000. Anaweza kutumia kuangusha miujiza mikubwa mikubwa ikaja kwa jina la Yesu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza akakutumia kuangusha miungu iliyoitesa nyumba ya baba yako. Mungu anaweza akakutumia kufanya hilo jambo. Endelea kuvumilia. Mwambie jirani yako endelea kuvumilia. Endelea kuvumilia. Endelea kusonga mbele. Wala usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Sema moyo wangu. Sema moyo wangu. Sema moyo wangu. Unamfurahia Bwana. Unamfurahia Bwana. Sema moyo wangu. Nakumbuka nilivyosema, adui anatafuta moyo wako ili kuuvunja. Adui anatafuta moyo wako ili kuuharibu, ili kupiga imani, upendo na tumaini katika moyo wako kwa sababu ya hilo jaribu. Lakini pia Mungu anataka kukuimarisha kwa sababu unaenda kuangusha maelfu katika jina la Yesu. Unaenda kuleta wokovu katika nyumba yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi simama. Moyo wangu wafurahia kuwa nawe, kuwa nawe.